Yes, mtazamaji wa VOT Media, ni wakati mwingine tena. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Karibu sana kwenye pitio la kurasa za magazeti. Yako mengi yaliyoandikwa kwenye magazeti, kurasa za mbele mahususi kwa ajili ya habari za kijamii, kiuchumi na kisiasa, lakini pia kurasa za nyuma mahususi pia kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Tunakuja kukujuza kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti katika siku nzuri kabisa ya hivi leo. Lakini tukianza na gazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, habari kubwa zaidi hapa, Samia nimeamua kunyamaza sitajibu, ni habari kubwa zaidi kupitia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii siku ya hivi leo. Samia nimeamua kunyamaza sitojibu. Atoa angalizo mambo matatu. Askofu Shoo atoa msimamo wa KKKT. Kurasa wa pili gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa zaidi ni habari kuhusu ugeni wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye moja kati ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, si ndivyo? Na hii ni habari kubwa zaidi gazeti Nipashe. Lakini daktari bingwa moyo aliyebuni JKCI afariki dunia, ukurasa wa 5 utakuja na undani wa taarifa kupitia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii na utaipata taarifa kwa uzito wake. Lakini pia ripoti maalum iko hapa, mradi wa soko ulivyogeuka nyonya damu kwa manispaa. Utaipata pia taarifa hii kwa kina kupitia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, wakiandika pia kwa uzito kuhusiana na taarifa hiyo. Lakini pia gazeti Mwananchi Tanzania, habari kubwa ni msimamo KKKT kwa Rais Samia, imeandikwa kwa uzito hapa ikisema kwamba yapongeza ukimya kwenye kuyakabili masuala magumu, lakini yasema viongozi wa dini wana imani naye, yaunga mkono uwekezaji, yaonya siasa dini, ikitaka viongozi wa dini wapongezwe na kukemea. Lakini pia Rais Samia asema hakuna mwenye misuli ya kuigawa wala kuliuza taifa la Tanzania, hakuna mbabe. Yani inawezekana unaenda gym unafanya nini na nini, lakini rais ikasema kwamba hakuna mwenye msuli, hakuna mbabe wa kuweza kuligawa taifa la Tanzania. Gazeti Mwananchi Tanzania ameandika kwa uzito msimamo KKKT kwa Rais Samia, utaupata kupitia gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini mkuu wa shule asimamishwa kwa tuhuma za udhalilishaji. Hii ni taarifa pia ambayo inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili kwa mapana yake. Utaipata hapa. Lakini pia mbunge Ngorongoro ajisalimisha polisi, alalamika kutishiwa, imeandikwa kwa uzito. Ni mbunge ambaye anapewa shutuma zile za wale waandishi wa habari waliopigwa. Kwa hiyo mbunge wa Ngorongoro ajisalimisha polisi pale Arusha. Ili taarifa kupitia gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini kuna mambo sita ya kubeba mageuzi elimu ya ufundi. Mambo sita ya kubeba mageuzi elimu ya ufundi utaipata kupitia gazeti Mwananchi Tanzania, na wao pia wameandika kwa uzito wake. Lakini gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia unaweza ukaliita Habari Leo Afrika Mashariki. Habari kubwa zaidi ni maadhimisho ya miaka 60 ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Rais Samia, hakuna mwenye ubavu misuli ni katika kuligawa taifa, asema usalama, amani, umoja vitaendelea kuwapo. Aitaka KKKT wa Tanzania kukabili mabadiliko ya tabia ya nchi. Rais Samia, hakuna mwenye ubavu misuli hakuna kabisa, imesisitizwa zaidi hapa na ukurasa wa pili utakuja na undani wa taarifa. Lakini pia KKKT yasifu busara yake mjadala uwekezaji bandari. Bado kuna undani wa taarifa utapata kupitia gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Lakini pia kuna taarifa ya Tanzania Indonesia kuongeza fursa za kiuchumi. Yes, kuna ugeni hapa wa rais wa Indonesia ndani ya ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo Tanzania Indonesia kuanza kuongeza fursa ya uchumi, ukurasa wa 4 una undani wa taarifa. Lakini gazeti Habari Leo tukiligeuza ukurasa wa nyuma kule, habari kubwa, Gamondi alia na kiwango Yanga. Kocha wa Young Africans Miguel Gamondi raia wa Argentina alia na kiwango cha Young Africans, imeandikwa kwenye gazeti hili. Yanga wakijipanga pia Na mechi ya kesho hapa ya kwanza ya ligi kuu ya NBC. Lakini pia sare ya ivuta Mashujaa nafasi ya pili. Mechi ya kwanza Mashujaa nyumbani pale wakampasua Kagera Sugar kwa kumfunga goli 2-0. Jana walipata suluhu mbele ya Geita. Mechi mbili alama 4. Mashujaa wanaendelea kuonyesha ushujaa. Lakini pia kuna taarifa ya Azam waahidi kupindua meza Chamazi, utaipata kupitia gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia washambuliaji Simba wa mkera Robertinho, kurasa ya 23 utakuja na undani wa taarifa. Wakenya watinga fainali Budapest, ukurasa wa 22 wa gazeti hili, undani wa taarifa pia unapatikana. Lakini gazeti Uhuru ukweli daima, habari kubwa, Rais Samia hakuna mwenye misuli ubavu kuligawa taifa. Hii ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa sana. Lakini pia shahidi amtambua mke wa bilionea Msuya mahakamani. Shahidi amtambua mke wa bilionea Msuya mahakamani. Gazeti hili la Uhuru kweli daima nalo pia lina taarifa. Lakini maeneo 7 Tanzania Indonesia kushirikiana, naye pia inapatikana kwenye gazeti hili. Lakini pia kuna taarifa nyingi hapa, wazazi wapewa mchongo wa malezi bora kwa watoto, na viongozi wa dini Mwanza wasisitiza kuitunza amani. Amani ni jambo la kutunza, amani si mchezo. Kwa hiyo viongozi wa dini Mwanza wasisitiza kuitunza amani. Gazeti Uhuru michezo, habari kubwa, Simba ya watega Onana Kramo Malone, imeandikwa hapo. Ametegwa vipi Onana, ametegwa vipi Kramo, ametegwa vipi pia Malone. Gazeti Uhuru ukweli daima michezo, taarifa ipo. Lakini Gamondi awasha moto, ni habari ambayo inasomeka hapa. Kuna taarifa pia mkusanyiko, Papii Kocha ajiunga na Town Classic, nayo pia unaipata hapa ya burudani. Ibra Classic amtambia Mwathai, naye pia ni habari ya masuala ya ndondi ama ngumi. Lakini gazeti Majira lenyewe limeandika pia, gazeti huru la kila siku, Rais Dr. Samia aonya hakuna ubavu, ni pamoja na misuli ya kuigawa, kuuza, wala kuhatarisha amani na mashikamano ya taifa. Aweka wazi msimamo wake kwa Tanzania. Ukurasa wa 4 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Rais Dr. Samia aonya hakuna mwenye ubavu. Lakini kuna habari ya KKKT hatuna mashaka na Samia, ukurasa wa 4 pia utakuja na undani wa taarifa. Lakini pia gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lina mkusanyiko wa taarifa nyingi ambazo zinaonekana hapa, na mimi nakusogezea kuhusiana na taarifa hizi. Kuna taarifa ya miaka 59 uhusiano wa Tanzania na Indonesia yaimarisha uchumi, ukurasa wa 5 unakuja na undani wa taarifa. Lakini pia Trump kutoshiriki mjadala chama chao Republican, kurasa 19. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, nalo linakuja pia na taarifa ya kina zaidi. Lakini polisi Bagamoyo watakiwa kubadilika kitendaji, naye pia anapatikana kwenye gazeti Majira. Wakati gazeti hili Majira ukurasa wa michezo, habari kubwa hapa, Robertinho kwa Simba hii watu wataomba po tu. Kocha Mbrazil wa Simba anakuambia kwa Simba hii watu wataomba po, utapigwa sana mpira, viwango vya wachezaji vinaimarika. Kocha Robertinho akitamba. Na habari picha hapa anaonekana Moses Generali Firi, lakini pia yuko hapa Jean Baleke kwenye picha hili gazeti Majira michezo. Lakini Gamondi kusuka upya safu ya ushambuliaji Yanga. Gamondi kusuka upya safu ya ushambuliaji Yanga, habari pia inapatikana hapa, kukiwa kuna tetesi pia za Asemoni Pugodi Msuva kuhitajika kwa wananchi Young Africans. Lakini Mashujaa Geita Gold hakuna mbabe, mchezo wa ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani Tanzania, nao pia unakuja na taarifa. Tumalize na gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani, gazeti Mwanasport. Na habari kubwa gazeti Mwanasport imepambwa na gazeti kuhusu klabu ya Young Africans. Kawasi Gamondi wamejipata, imeandikwa kwa uzito hapa. Nyota beki wa kulia wa Young Africans yao yao, lakini pia akionekana hapa kocha wa kikosi cha Young Africans Miguel Gamondi kwamba tayari wamejipata. Lakini pia utaona hapa kuna taarifa ya mechi ya leo ya ligi kuu kwa maana Singida dhidi ya Tanzania Prisons saa 10 jioni uwanja wa Liti. Lakini Azam FC kupindua meza Chamazi imeandikwa hapa. Lakini Zahera akomana Ibrahim Ajib Migomba Kadabra. Lakini kuna taarifa ya Simba kwa staili hii, Kibu Dennis Lazima aanze tu. Hili gazeti limeandika kwa uzito hapa, benchi la ufundi Simba bandika bandua, Coastal yaletwa da fasta kucheza na mnyama Simba Lunyas. Hii ni taarifa ambayo inapatikana kupitia gazeti la Mwanasport, gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Hii ni VOT Media, mara zote tumechangamka, tuko live na wewe. Ile ni pitio la kurasa za magazeti, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Asante sana kwa kuwa na sisi. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai. Tembelea mitandao yetu ya kijamii, lakini kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki. Wakati huo pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Asante, wakati mwingine.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.